بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na nasaha zetu katika majlisi ya tatu, ambazo nasaha hizo tumezipa unwani inayosema husnul khulqi, uzuri wa tabia. Na tumeona dalili ambazo zilikuwa zimekuja katika majlisi ya pili kuhusiana na neema na fadhila ambazo watakazozipata wale waja wema ambao watakaokuwa wamejipamba na zile tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza umati wake na akawataka wajipambe na tabia zilizokuwa nzuri, kwa sababu jambo la kujipamba na tabia nzuri ndio jambo ambalo linalomfanya mtu katika mizani yake ya amali kuwa ni nzito yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Na hili ni jambo ambalo lilokuwa ni zito sana, na jambo hili kutokana na uzito wake Uislamu ukawa umelitilia umuhimu mkubwa sana, na ukawataka Waislamu ambao wenye kushikamana na mafundisho yaliokuwa sahihi kujipamba na jambo hilo. Na yote yule ambaye alikuwa yeye anasema kwamba ni Muislamu kisha asiwe na tabia zilizokuwa nzuri, basi huyu atakuwa bado hajafuata Uislamu ipasavyo, kwa sababu miongoni mwa Uislamu uliokuwa sahihi na miongoni mwa mtu kuonekana kwamba yeye ni mbora, kuonekana kwamba yeye yupo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, basi lazima ajipambe na tabia zilizokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi kwamba yeye ametumwa kuja kukamilisha tabia zilizokuwa nzuri, kama alivyosema, innama bu'ithtu liutammima salihal akhlaqi, mimi nimetumwa kuja kukamilisha zile tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Waqad ja'ala Allahu tazkiyata an-nufus wa islahaha, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia zile nafsi kutakasika kwake na kuzitengeneza kwake bil fadhaili, ni mtu kushikamana na yale mambo ambayo yalikuwa matukufu, yale ambayo yanamfanya mtu aonekane kwamba yeye ana akhlaqi zilizokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwamba wao waliwaathiri wale ambao walikuwa wameishi nao kwa tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Inna sha'na al-akhlaqi adhim fi hadhihi shari'ati al-mubaraka, Idh hiya mabniyatu ala alqiyam bihuquqi llahi ta'ala walqiyam bihuquqi alibad, kwa hakika jambo la tabia zilizokuwa ni nzuri ni jambo ambalo lililokuwa kubwa sana. Hakika jambo la tabia zilizokuwa nzuri, mtu kujipamba nazo tabia hizo, ni jambo ambalo kwa kubwa katika sheria hii ambayo ni baraka, kwa sababu jambo hilo au tabia hizo pemejengewa juu yake, juu ya kusimamia zile haki za Allah subhanahu wa ta'ala, walqiyami bihuquqi al-ibad, na vile vile kusimamia haki za waja, ibtighaa wajhi llahi, hali ya kukusudia uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vile ambavyo itakavyokuwa, fabiqadri ma ma'aka min istiqamati alkhuluqi, basi kwa kiwango kile ambacho kilichokuwa kiko pamoja na wewe, min istiqamati alkhuluqi, kutokana na kusimama imara na kuwa ni nzuri zile tabia, biqadri ma ma'aka min alistiqamati fi din, ndiyo kwa kiwango ambacho kinachohesabika kwamba kiko pamoja na wewe katika kusimama kwa ile dini na kuwa imara ile dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika majlisi ya pili tulitanguliza aya kwamba Allah amemsifu mtume wake akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammadi uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu, juu ya tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kwamba yeye yupo juu ya tabia ambazo zilikuwa tukufu. Kwa hiyo tabia zile ambazo alizokuwa yuko nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo zikawaathiri wale ambao walikuwa amewalingania, akawaita katika dini na akawatoa katika zile shirki ambazo walizokuwa nazo. Na kuwa juu ya tabia ambazo zilikuwa nzuri, maana yake ndiyo mtu kuwa katika ile dini ambayo ilikuwa imara. Na ndio maana sahaba Abdullah ibn Abbas alipokuwa anatafsiri aya hiyo akasema, ay ala dini al-azim, kwamba upo juu ya dini ambayo ilikuwa tukufu. Waqad ja'ala an-nabiyyu, na kwa hakika amejalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam khuluq husna al-khulqi, tabia ambazo zilikuwa nzuri, min dalaili kamali al-iman, ni miongoni mwa dalili za mtu kukamilika imani. Na miongoni mwa dalili ambazo kwa zimekuja zinazoonyesha hivyo ni ile hadithi ambayo tulikuwa tumekwisha kuisoma katika majlisi ya pili inayosema kwamba Mtume amesema, akmalul mu'minina imanan, muumini ambaye alikuwa mkamilifu wao kiimani, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye alikuwa mzuri wao kitabia. Fa husnul khulq, basi uzuri wa tabia ni sifatun, ni sifa miongoni mwa sifa za waja wema, ni miongoni mwa sifa za manabii na wale wa kweli na waja wema. Na hiyo sifa hiyo ni sifa ambayo Muislamu akiwa nayo ndiyo panahesabika kwamba Uislamu wake unakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Min alwajibati, anasema wa huwa wajibu min alwajibati, nalo jambo la kujipamba na tabia ambazo zilikuwa nzuri ni jambo ambalo kwa la wajib, min alwajibati diniya, katika yale mambo ambayo yalikuwa ya wajibu ya kidini. Wa faridhatun min alfaraid, na ni fardhi katika zile fardhi ash-shar'iyya za kisheria. Waqad amara bihi an-nabiy, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ameamrisha fi hadithi Abi Dharr, katika hadithi ya sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Mtume amesema ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, haithuma kunta, popote pale ambapo utakapokuwa wewe upo, sawa ikiwa upo na watu, ittaqillaha, muogope Allah, sawa ikiwa upo faragha, hakuna ambaye anakuona isipokuwa ni Allah, basi muogope Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo ambapo uko faragha. Ukiwa na amana ya watu, Muogope Allah kwa kuchunga ile amana ya watu, na ikiwa kwamba upo katika jamii za watu, basi vile vile muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukasema kwamba sasa hivi mimi niko peke yangu au nipo katika jamii hawanitambui, hawanielewi, wacha niwe huru, wacha nifanye nitakalo. La, bali unatakana kwamba ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Allah popote pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Wa atbi sayyi'ata alhasanata, na vile vile fuatisha lile ovu kulifuatishia jema, kwamba mtu akishakufanya ovu basi ajute kwa lile ovu ambalo alikuwa amelifanya na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kutubia huko afuatishie jema, basi tamhuha, lile jema litafuta lile ovu ambalo alikuwa amelifanya. Mtume akasema wa khaliqin nasa, na changanyika na watu, bikhuluqin hasanin, changanyika na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Usichanganyike na watu kwa tabia ambazo zilizokuwa mbaya, bali kuwa na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Utakapokuwa wewe umechanganyika na watu kwa tabia ambazo zilikuwa nzuri, basi utakuwa wewe unahesabika kwamba ni Muislamu ambaye ulikuwa akmalul mu'minina imanan, kwamba muumini ambaye alikuwa amekamilisha ile imani yake, mkamilifu wa imani yake, kwa sababu tayari huyu anachanganyika na watu na tabia zilizokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema muumini huyo anachanganyika na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri na akasubiri juu ya maudhi yao, huyo ni muumini ambaye alikuwa ni bora kuliko yule ambaye yeye alikuwa hachanganyiki na watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairul mu'min, asema kwamba almu'minu alladhi, muumini ambaye yukhalitu nnasa, anachanganyika na watu, wayasbiru ala adhahum, na akasubiri juu ya maudhi yao, khairun, muumini huyo ni bora. Kwa maana wewe unachanganyika na watu, lakini ukakuta wale watu wana tabia zilizokuwa mbaya na wana maudhi haya na yale, lakini wewe ukachanganyika nao na ukawa unafanya subra juu ya maudhi yao, na huku ukawa unawalingania, na huku ukawa unawavuta waachane na zile tabia ambazo walizokuwa nazo, wende katika tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini huyu khairun, ni bora, min alladhi, kuliko yule ambaye la yukhalitu nnasa, hachanganyiki na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala hasubiri juu ya maudhi yao. Kwa hiyo muumini ambaye mwenye kuchanganyika na watu na akasubiri juu ya maudhi yao, huyu ni muumini ambaye alikuwa bora, kwa sababu amejipamba na tabia ambazo zilizokuwa nzuri, anavumilia kutokana na hali ambazo wale wenzake walikuwa wako nazo za tabia zilizokuwa mbaya, na huku anawalingania, na huku anawapa mafunzo ambayo yalikuwa sahihi ili waachane na zile tabia zilizokuwa mbaya. Huyu anakuwa ni bora min alladhi, kuliko yule ambaye la yukhalitu nnasa, hachanganyiki na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala ikawa hasubiri na watu. Na ndio maana unakuta baadhi ya watu kutokana na maudhi madogo madogo tu ndiyo wao wanakuwa wanagombana. Ima mtu na mke wake anagombana, mwisho wa siku kwamba mwanamke anamwacha, au yeye na rafiki yake, mwisho wa siku yani urafiki unavunjika, au yeye na jirani yake, mwisho wa siku hawasemeshani, au yeye na yote yule wa karibu yake wanagombana kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vidogo vidogo, kwa sababu tu mmoja katika wao hawakuwa au hakuwa ni mwenye kufanya subra. Kwa hiyo ikapelekea kwamba zile tabia ambazo alizokuwa nazo mwenzake zilizokuwa nyingine sio nzuri asiweze kuzivumilia, ndiyo ikapelekea kwamba wao wafike katika pahala hapo pa kugombana, na ule urafiki wao uvunjike, au ule ujirani wao uvunjike, au ile ndoa yao iwe ni yenye kuvunjika. Inna lihusni lkhulqi wa tibu shiyam fadaila adida fi lkitabi wa sunna wa kalami laimma. Ifahamike kwamba tabia ambazo zilizokuwa nzuri zina uzuri wake na zina mambo ambayo yalikuwa mazuri ambayo yameelezewa katika Qur'ani na Sunna na vile vile maneno ya maulama. Famin fadaili alhusn alkhulq, basi miongoni mwa ubora wa tabia zilizokuwa nzuri au fadhila ambazo zinapatikana kutoka na mtu kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, amrullahi ta'ala bihi, Fi qawlihi ta'ala, ni ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema khudhil afwa, chukua usamehevu, kwamba wewe ukiudhiwa basi kuwa ni msamehevu. Lau labda amekuudhi mke wako, basi kuwa ni mwenye kumsamehe, au mwanamke ameudhiwa na mume wake, basi awe ni msamehevu, au mtu ameudhiwa na jirani yake awe ni msamehevu, au ameudhiwa na rafiki yake awe ni msamehevu. Qur'ani inamwambia Muislam, khudhil afwa, chukua usamehevu, waamur bil urfi, na amrisha mema, wa a'rid anil jahilin, na vile vile wapuze ile mbalini wale watu ambao walikuwa wajinga. Fa inna hadhihi alaya, kwa hakika aya hii ajma'u ayati limakarimi alakhlaq, ni aya ambayo ilikuwa imekusanya ukusanyaji ambao ulikuwa mkubwa kabisa kukusanya zile makarimul akhlaqi, tabia ambazo zilizokuwa nzuri, wa usulul fadail, na fadhila ambazo zilikuwa nzuri, wa min fadail alhusn alkhulq, na miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana kwa mtu kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, aliqtidau bin nabii, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alladhi kullu alkhairi wal falahi, mtume ambaye kila khairi na kufaulu, wasaadati na utukufu, fi dunya wal akhirah, katika duniani na akhira, murtainatun bil iqtidai bihi, umeambatanishwa na ukaikwa rehani kwamba lazima mtu amfuate Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wattibai sunnatihi, na kufuata ule mwenendo wake. Kwa hiyo Muislamu atakapokuwa yeye anajipamba na tabia zilizokuwa nzuri, basi miongoni mwa vitu ambavyo anavyovipata kwamba yeye anahesabika kwamba anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Wa huwa sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ajmalu nnasi khuluqa, ni mzuri wa watu kitabia. Hakuna mtu ambaye anomshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo akitokezea Muislamu akawa yeye Muislamu huyo anajipamba na tabia zilizokuwa nzuri, maana yake kwamba anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule uzuri wa tabia. Wa atyabuhum shiaman, na yeye ni mtu ambaye alikuwa na hali ambazo zilikuwa nzuri, kama qala Allahu ta'ala, kama Allah alivyosema, innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Wa min fadaili husnul khulq, na miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana kutokana na mtu kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu waumini, anna bihi yablughu almu'min darajata as-sa'im alqa'im, jambo hilo linamfikisha mtu katika pahala pa kufikia katika daraja ya yule mtu ambaye alikuwa mfungaji tena msimamaji usiku. Na hadithi ya jambo hilo tumekwisha kuitanguliza, ile hadithi inayosema innal abda, kwa hakika mja, la yablughu bihusni khulqihi, atafikia kwa ule uzuri wa tabia zake, darajata saim alqaim, daraja ya yule mfungaji tena mwenye kusimama usiku. Na uzuri wa tabia unamfanya mtu kwamba mtu huyo awe karibu na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam siku ya Kiyama, kama ambavyo vile vile jambo hilo umeshakuliona katika majlisi ya pili kwamba inamfanya mtu awe katika hali ambayo ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile siku ya Kiyama. Hadhihi baadhu fadaili, hizi ni baadhi ya fadhila ambazo zinafungamana na husnul khulqi, na tabia zilizokuwa nzuri. Walau lam yakun fihi illa, na lau anasema ingelikuwa hakuna ndani yake isipokuwa illa iqtida'u nabii, yani isipokuwa kumfuata Mtume swalla sallam, la kafa, basi jambo hilo ingelitoshelezesha. Kwa maana ingetoshelezesha kwa kwamba mtu amefungamana na tabia zilizokuwa nzuri. Na tabia ambazo zilizokuwa nzuri zinamfanya mtu awe katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri, na zinamtoa mtu katika kuonekana kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa kwamba na tabia zilizokuwa mbaya, na ni mtu ambaye alikuwa ana hali ambazo zilikuwa sio nzuri. Na Anna husna alkhulqi alladhi rutibat alayhi tilka alujur al'idham walfadail alhisan inma huwa ibtughiya bihi wajhu Allah. Asema kwa hakika uzuri wa tabia ambao umepangiliziwa juu yake ujira huo ambao ulikuwa mkubwa na fadhila hizo ambazo zilikuwa ni nzuri, inma huwa mabtughiya bihi wajhu Allah, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa zile tabia ambazo panatafutwa kwa tabia hizo uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wawafaqa fihi dhahiru albatina, na ile dhahiri yake ikaendana na batini yake. Sio kuna baadhi ya watu wao wanajidhihirisha kwamba wana tabia zilizokuwa nzuri, lakini wanapokuwa sasa wapo mbali na watu wale, basi tabia zao zinakuwa za kishenzi, tabia zao zinakuwa ni mbaya, tabia zao zinakuwa mbovu mbaya, hazifai wala hastahiki Muislamu kuwa nazo tabia hizo ambazo wanazozifanya wakati wanapokuwa hawapo na wale watu. Na hii inaitwa tatabu, hii inaitwa tatabu, kuekti ile tabia, yani mtu akawa anajiekti ile tabia. Mfano wake kwamba wewe unataka kuoa au mtu anataka kuoa, basi anapotaka kuoa anaona nyumba ile pale ina hali fulani, iko katika mazingira fulani, ipo katika hali hii na ile, basi huwa anajiekti katika tabia za kuonekana kwamba yeye ni mpole, za kuonekana kwamba yeye ni mtulivu, za kuonekana kwamba hakuna mtu mwenye nidhamu kama yeye, hakuna mtu wa dini kama yeye, ili apewe mke. Au kama mwanamke anajua kwamba yeye anataka aolewe na ustadhi, basi na yeye atajiekti katika tabia za nini? Za ustadhi. Atajivika mashungi, atajieka katika mazingira ya ustadhi. Kama mmoja aliambia kwamba mimi nataka kuoa, kaambia mtu unamuoa dini? Akanambia ndiyo, mtu unamuoa ni mtu wa dini na vitu kama hivyo. Nikamwambia mtu wa dini kweli? Sije kwa pengine sio mtu wa dini. Huyo Firdausi huyo, kwa dini yake alikuwa yuko nayo, huyo Firdausi bana, huyo ni mtu wa peponi, yani akifa moja kwa moja peponi tu. Nikasema hii kiboko hii kwamba mwanamke huyo wa Firdausi. Nikamwambia bwana we, huyo nakwambia kwa hayo mashungi na hivyo namna alivyo huyo moja kwa moja peponi. Nikamwambia usiseme hivyo, lakini kwa sababu mwanamke yuko duniani na Qur'ani inasema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake nini ni vikubwa. Sasa wewe unasema hivyo, mimi nakwambia huyo bana moja kwa moja hakuna mjadala. Basi harusi ikapita. Baada ya harusi kupita, ikakaa kama wiki tatu kukutana naye, nikamwambia vipi yule mtu wa peponi ameishia vipi? Wanawake washenzi sana wote paka bitatibu. Maana paka bitatibu vipi? Hawana mpango moja kwa moja yani. Kifupi yani amenifanyia khadaa sana. Kimuone hivi mwema na mimi nishamwacha mie, simwezi. Kaambia umemwacha mtu wa peponi. Hamna peponi moja. Kaambia si umemwingiza peponi wewe. Tena sio pepo ya kawaida yani. Pepo ya nini? Ya Firdausi. Sasa kwa nini ukamwacha tena mwanamke wa peponi wa Firdausi umemwingiza peponi? Hafai. Sasa nikamwambia ulikosema hivyo wanawake wajui. Wanawake wana tabia ambazo wanazijua wenyewe. Sasa Muislamu anatekana katika dhahiri yake na batini yake, yani anapokuwa yuko siri, anapokuwa yuko dhahiri ya watu, ajipambe na tabia zilizokuwa nzuri, sawa ikiwa ni mwanamme, sawa ikiwa ni mwanamke, anatekana awe katika hali hiyo, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo anayapendelea katika nafsi yake. Kwa hiyo wewe Muislamu unapokuwepo na ndugu zako, basi unachanganyika nao kwa tabia zilizokuwa nzuri, lakini sio kwamba baada ya kushakuwapa kichogo tena ikawa kwamba tabia zako ni mbaya na unawasengenya, unawasema, unawatukana, unafanya haya na yale katika mambo aliyokuwa mabaya. Huyu anakuwa kwamba dhahiri yake na batini yake ni vitu viwili tofauti, na tabia yake inakuwa sio nzuri. Fa husnul khulqi almatlub, uzuri wa tabia ambao unotakiwa, salamatun, ni kusalimika, fi dhahir, katika dhahiri yako, unapoonekana ile dhahiri yako, unapochanganyika na watu kwa dhahiri yako, basi uwe umesalimika. Wanaqau fil batin, na uwe ni msafi vile vile ndani, kwa maana katika hali zote hizo uwe ni msafi. Wa inna jimaa husnul khulq, na kwa hakika Yani kikusanyo au mkusanyo wenye kukusanya tabia ambazo zilikuwa ni nzuri. Jaa fi ayatin wahidatin, imekuja katika aya moja, yani mkusanyo au kile ambacho nikusanya tabia nzuri zote, basi imekuja katika aya moja, fi kitabillahi taala, katika kitabu cha Allah subhanahu wa taala, pale Allah aliposema khudhil afwa, chukua usamehevu, wa a'rid wa'mur bil urfi, na amrisha mema, wa a'rid anil jahilin, na wapuze wale ambao walikuwa watu wajinga. Faman amila bihadhihi alaya, basi yoyote ambaye atakayefanyia kazi aya hii, faqad jitamaa lahu husnul khulq, basi patakuwa pamekusanyika kwake yeye uzuri wa tabia. Fafiha al-amru biisali alkhairi, kwa sababu ndani yake kuna amri ya kuamrisha watu kuendelea na kheri, kufanya kheri, wanafi ila khalq, na vile vile kuwanufaisha viumbe ajmain, wote kwa ujumla. Wafiha, na ndani yake vile vile alhathu ala ihtimali aljanayat, kwamba ndani yake kuna himizo la kuvumilia yale makosa ambayo yanapatikana, wala afuu ani zallat, na kusamehe yale makosa ambayo watu wanayofanya. Wafiha al-amr, na ndani ya aya hiyo kuna amri ya kuamrishwa bimuqabalati sayiati bilhasanat, kwamba mtu ayaelekee yale maovu ambayo aliokuwa ameyafanya, watu wanafanya maovu, yeye aelekee kwa kufanya mema na kuamrisha watu yale ambayo yalikuwa mazuri. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wajimau husnul khulqi ma'a an-nas, na kikusanyo chenye kusanya tabia zilizokuwa nzuri pamoja na watu, antasila man qata'aka bisalam, ni kuunganisha yule ambaye alokukata wewe bisalam, kwa salamu, wewe ukawa kwamba unamtafuta mtu huyo na unamwendea na unamuunganisha kwa ile salamu. Wal ikram, na vile vile kumfanyia ikram, wadua lahu, na kumwombea dua, wal istighfar, na kumtakia msamaha, wathanai alayhi, na kusifu juu yake, waziyarati lahu, na kumfanyia ziara. Kwa maana wewe amekukata yeye, lakini miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri basi ni kumtolea salamu, ni kumkirimu, ni kumwombea dua, kumtakia msamaha na kumsifu, na vile vile kumfanyia ziara. Watuti man haramaka, na kumpa yule ambaye alikuwa amekunyima wewe, mina taalim, katika elimu, kama Allah amekuruzuku elimu au kufahamu jambo lolote lile, ukampa jambo hilo na ukamfahamisha jambo hilo. Wal manfaati, na manufaa, kama kuna jambo ambalo linaleta manufaa, wewe ukamfahamisha na ukampa jambo hilo. Wal mal, na vile vile kumpa mali. Watafu, na vile vile ukasamehe, amman dhalamaka, ukamsamehe yule ambaye alikuwa amekudhulumu, fi damin, katika kumwaga damu, labda alikuchinja, labda alikupiga jiwe, akesha lile jiwe likakutoa damu, au mali, au alichukua mali yako, au irdhun, au akawa amevunja heshima yako. Baada ya kushakuwa amerejea kwa Mola wake, msamehe, wala usiweke kinyongo naye. Inna min a'dhami ma tazku bihi al-akhlaqu, kwa hakika katika ukubwa yale ambayo tabia zinakuwa zinatakasika kwa mambo hayo, watatayabu bihi, na vile vile watatayabu bihi al-khisal, na panapatikana mambo ambayo kwa mazuri au mambo yanakuwa ni mazuri, watastaqimu bihi al-khalalu, na vile vile panasimama zile nafasi katika uimara wake. Kitabu Allahi al-Hakim al-Qur'an al-Azim, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilichokuwa kitukufu tena kilichokuwa kimepangwa kwa hikma kubwa sana. Fa inna akhlaqahu, kwa sababu tabia zake zilizokuwa zimeelezwa katika Qur'an, azka al-akhlaqi, ni tabia ambazo zilizokuwa tukufu zaidi. Kwa hiyo wewe ukishikamana na Qur'an, ukawa unaisoma Qur'an lailan wa nahara, ukawa unaisoma Qur'ani mchana na usiku, na ukawa unaisoma Qur'ani qu'udan wa julusan, yani kwamba qiyaman wa qu'udan, katika hali ya kuwa umesimama, katika hali ya kuwa umekaa, basi Qur'ani itakubadilisha, itakutoa katika hali ambayo ulikuwa nayo mbaya, na itakupeleka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na itakutoa katika tabia ambazo mtu alizokuwa iko nazo ambazo zilikuwa mbaya, na zitakupeleka katika tabia ambazo zilikuwa ni nzuri. Wa ashrafuha wa afdaluha, na vile vile ni tukufu zaidi na bora zaidi.
Wa atyabuha wa a'dhamuha, na vile vile ni nzuri zaidi na kubwa zaidi na tukufu zaidi. Kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wasifan khuluqan nabii, hali ya kuzisifu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya tushaitanguliza kuisema, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Mtume uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Walaqad suilati ummul mu'minina Aisha, na kwa hakika aliulizwa ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha an khuluqihi, kuhusiana na tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faajabat, akajibu bima shafa wa kafa, akajibu kwa jawabu ambalo kwa limetoshelezesha moja kwa moja. Fakalat, akasema kanat khuluquhu Qur'an, zilikuwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani tupu, na hapakuwa kuna tabia nyingine sio kwa hizo. Someni adhana Isha biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo tufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika vitu ambavyo alivyokuwa amevihimiza zaidi na amewajenga masahaba zake na umati wake kwa ujumla, akawataka kwamba wajipambe navyo sana, basi ni tabia zilizokuwa nzuri. Na Qur'ani imekuja ikamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye yupo katika tabia zilizokuwa ni nzuri na zilizokuwa zipo katika hali ya ukamilifu. Na masahaba ambao walikuwa wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba moja tangu utoto wao mpaka kufikia katika hali ya utu uzima, basi wanasimulia, akiwemo Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasimulia zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam namna zilivyokuwa ni nzuri mno. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, anasema khadamtu Rasulallah, mimi nimemtumikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam 10 sinin, nimemtumikia kwa muda wa miaka 10. Fama qala li uffin qat, hajapatapo Mtume sallallahu alayhi wasallam kunambia we, kwa nini ukafanya hivi, akamtolea ukali. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapatapo kumtolea ukali Anas. Wama qala li, wala hajaniambia mimi li shay'in, kwa kitu chochote kile, sanatuhu, ambacho mimi nimekifanya kitu hicho, lima sanatahu, kwa nini wewe ukakifanya hichi, una adabu. Wala li shay'in taraktuhu, wala kwa jambo ambalo mimi nilokuwa nimeliacha hakunambia lima taraktahu, kwa nini wewe umeliacha jambo hilo. Wakana Rasulullah, anasema Anas, na alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam min ahsani nasi khuluqan, ni katika watu ambao wenye tabia zilizokuwa nzuri mno, kwa maana tabia zake ni nzuri mno, hakuna ambaye anufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule uzuri wa tabia ambazo alizokuwa yuko nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa khairul akhlaqi ya ibadallah ma kana muqtabisan min mishkati alqur'ani alkarim, basi uzuri wa tabia ni zile ambazo zilizokuwa zinachukuliwa na zinaakisiwa kutoka katika Qur'ani au kutoka katika ule mwangaza Qur'ani. Faaqbilu alayhi, basi ielekeeni Qur'ani, ielekeeni Qur'ani tilawatan, katika hali ya kuisoma Qur'ani, wa hifdhan, na katika hali ya kuhifadhi Qur'ani, wa ilman, na katika hali ya kuijua Qur'ani, wa amalan, na vile vile katika hali ya kuifanyia kazi Qur'ani. Ihrisu ala ma'rifati sunnati nabiyikum, fanyeni pupa katika kuzitambua zile sunna za mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa akhlaqihi, na kuzifahamu zile tabia zake bwana mtume alayhi salatu wassalam. Fa innaha min a'zami ma tutayibu bihi al-akhlaq au tatatayabu bihi al-akhlaq, kwa hakika hizo sunna ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa vitukufu zaidi, ambavyo kwa vitu hivyo mtu akiwa navyo ndiyo tabia zinakuwa ni nzuri sana na zinakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pazuri na pahala ambapo palipokuwa patukufu. Lakini ikiwa mtu yeye anasema kwamba tabia nzuri bana, si lazima ufate Qur'ani, si lazima usome Qur'ani, si lazima ufate sunna za Mtume swalla sallam, fahamu kwamba mtu wa sampuli kama hiyo anakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya, na tabia zake vile vile zitakuwa ni tabia Ambazo zilizokuwa mbaya na ni tabia ambazo zilizokuwa hazistahiki Muislamu kuwa nazo, kwa sababu tayari huyu mtu amekosa vitu ambavyo vyenye kumfanya yeye na kumbadilisha yeye, kumtoa katika tabia zilizokuwa mbaya na kumpeleka katika tabia zilizokuwa nzuri, nayo ni Qur'anul Karim, kadhalika vile vile sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Na mtu akishikamana na hivi vitu vizuri na akazijua tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo atakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pazuri kabisa, na atakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri kabisa, na wala hatohitajika kwamba yeye awe katika, yani kwamba awe katika sehemu labda achunguze watu, labda hawa na tabia gani, hawa na tabia ile, au ende sehemu katika majlisi za watu, katika kila wakala, katika baraza zile maskani, kisha akasema wacha asome tabia za watu. La, ikiwa kwamba mtu ameshikamana na Qur'ani vizuri na akawa ameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri na akawa yeye amekuwa katika hali iliyokuwa nzuri, basi mtu huyu atahesabika kwamba yupo katika tabia zilizokuwa nzuri, na tabia zilizokuwa nzuri ni katika malengo makubwa sana ya dini yetu ya Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyokwisha kusema kwamba amesema katika hadithi, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaqi, kwa hakika mimi nimetumwa kukamilisha zile tabia ambazo zilizokuwa ni nzuri. Hadithi ambayo amesimulia hiyo al-Imam al-Bukhari katika Adab al-Mufrad, kadhalika amesimulia al-Imam al-Hakim na al-Imam Ahmad, na akasaisha Ahmad Shakir na Sheikh al-Albani na wengineo wakasaisha hadithi hiyo. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza kwamba mtu ajipambe na tabia zilizokuwa nzuri. Kadhalika katika majlisi ya pili tulipokuwa tunaeleza kuhusiana na unwani hii ya mtu kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, tumeleta hadithi ambayo ndani yake kuna dua. Dua hii kwamba Muislamu anatakana kwamba awe ni mwenye kuikithirisha kuisoma katika sijida, katika dua zake ambazo anazisoma, kwamba awe na kawaida ya kuisoma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika swala zake za usiku, Allahumma hdini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma hdini, ewe Allah niongoze mimi, li ahsanil akhlaq, kuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Fa innahu la yahdi li ahsaniha illa ant, kwa hakika hakuna mwenye kuongoza kuelekea katika tabia zilizokuwa nzuri isipokuwa wewe. Wasrifu anni sayyi'aha, na nikinge mimi na niondoshe mimi na niweke mbali mimi na zile tabia ambazo zilikuwa mbaya. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, hakuna ambaye mwenye kuweka mbali na tabia hizo isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, kwa bidii zake zote, afungamane na tabia zilizokuwa nzuri, ajitahidi ashikamane na tabia zilizokuwa nzuri mpaka mwisho wa uhai wake, ili awe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, ili awe katika hali ambayo ilikuwa ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi zipo nyingi sana ambazo zinazungumzia kuhusiana na tabia nzuri. Mtume sallam amezungumza hadithi hizo na kuwaonyesha umati wake kwamba mtu akijipamba na tabia zilizokuwa nzuri atakuwa kadha, atakuwa hapa, atakuwa pale, atakuwa pale, na atapata hichi na hichi na hichi katika ule uzuri wa tabia. Ndugu zangu, tuelewe kwamba hili ni somo pana sana na ni jambo ambalo ghali sana kuweza kupatikana kwake, na mtu anaweza akasema yeye ana tabia zilizokuwa nzuri, lakini ikawa kinyume chake. Kwa hiyo jiangalie katika yale ambayo ulikwisha kuyasoma kwamba je, katika haya ambayo yalikuwa yametajwa, mimi lipi ndio niko nalo, hili niko nalo, au lile niko nalo, au hili siko nalo, lile siko nalo. Kwa hiyo lile ambalo uko nalo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekuruzuku nalo, na lile ambalo uliokuwa uko nalo basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo kwa matukufu, Allah akupe katika tabia hizo ambazo kwa nzuri na akhlaki ambazo kwa njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo ambayo aliyoeleza kwamba pia ni katika tabia zilizokuwa njema, basi ni mtu kuchagua yale mambo yaliokuwa mepesi yake, yale mambo ambayo yalikuwa mepesi mtu ndio anatakana yachague. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kwamba kukhiarishwa Kupewa khiari katika kuchagua baina ya mambo mawili, isipokuwa hulichagua lile ambalo kwa jepesi, ma lam yakun ithman, madamu inapokuwa kwamba si dhambi jambo hilo. Fa idha kana ithman kana abadu nnas minhu, inapokuwa kwamba ni dhambi, basi anakuwa yeye ni katika watu ambao walikuwa wanajiweka mbali sana na jambo hilo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anachagua jambo lilikuwa jepesi, kwa sababu ndio Uislamu unavyotaka kwamba achague jambo ambalo lilokuwa jepesi. Kwa hiyo Uislamu umeelekeza kwamba mtu akiwa katika hali fulani anakuwa katika hali fulani, na akiwa katika hali fulani anakuwa katika hali fulani. Akijipamba na jambo hili anakuwa katika hali fulani, akiwa hana jambo hili anakuwa katika hali fulani. Kwa hiyo tujitahidini sana kwa haya ambayo lokuwa tumeyazungumza, tuwe ni wenye kujipamba nayo, kwa sababu kila tutakapokuwa ni wenye kujipamba na hayo ndivyo tutakapokuwa sisi wazuri katika dini yetu, na tutakuwa ni wenye kupiga hatua katika dini yetu, na tutatoka hatua moja tutaelekea katika hatua nyingineyo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe, aniwafikishe mimi kwanza ambayo nilikuwa nimeyazungumza haya katika kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, kadhalika awawafikishe nyinyi katika kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri, Waislamu wote kwa jumla. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam. Tufikeni hapo, na majlisi hizi tatu zitakuwa kwa maudhui hii ndiyo zitakuwa zimetoshelezesha. Insha Allah tukija, ima tunaweza kuja kufanya nasaha nyinginezo au tutakuja na risala, sababu tumesema kwamba kipindi hichi ambacho darasa zitakuwa zimestopishwa, markazi zimefungwa, basi itakuwa tunakwenda katika hali ya kutafuta zile rasaili zilizokuwa ndogo ndogo, tutakuwa ni wenye kuzisoma. Kwa hiyo katika wiki itakayokuja inshallah huenda tukasema risala gani ambayo tutaisoma, au tutafanya muhadhara au nasaha, kisha baadaye insha Allah tutataja kitabu ambacho tutakusoma biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu, wallahu a'lam.